Vipi, mbona kama umechoka sana?
La, hapana bwana. Shughuli za hapa nyumbani na nini. Nilikuwa naosha vyombo huko. Kwa nihisi kama nimechoka choka kidogo.
Wewe unaosha vyombo?
Hey, sasa jambo la kushangaa hilo. Sasa nifanyeje sasa?
Kwani nyumbani hapa hamna mdada wa kazi?
Hapa kwa kweli hatuna. Ila nafikiri nilikuwa nazungumza ile swala kuhusu msichana wa kazi hapa nyumbani na bro. Ila akanipa go ahead kwamba nimtafute binti yeyote ambaye yuko vizuri. Vipi? Huko unapoishi hakuna binti ambaye anajitambua anaweza kuja kutusaidia?
Kuhusu binti, usijali ushampata.
Yuko wapi?
Mimi hapa.
Wewe ukajitolea?
Kwani unaionaje wewe?
Hey. Hebu acha utani bwana. Nipo serious ujue.
Unadhani kwamba mimi natania?
Alafu leo mbona kama sikuelewi leo hivi leo umekuja na maneno fulani hivi. Sioni ubishi ubishi kwako leo vipi?
Amna, si unajua tu siku zinabadilika na pia watu tunabadilika.
Okay, sawa, twende kwenye pointi. Kwa hiyo uko tayari kutusaidia majukumu hapa nyumbani?
Kama utakavyo bosi wangu.
Sasa hivi nishakuwa bosi wako sasa hizi.
Mtu ambaye siku zote ana mamlaka, anaweza kuongea chochote kwenye moyo wake, ambacho kipo kwenye moyo wake, huyo tunamuitaga ni bosi. Kwa hiyo umeniambia kwamba mnatafuta dada wa kazi. Na mimi nimesema nipo tayari.
Okay, sawa. Wewe ulihitaji kulipwa bei gani labda?
Kuhusu mshahara, usijali. Mimi nitaridhika kwa chochote kile ambacho kiasi ambacho yaani mlichokuwa nacho. Kwa hiyo ni nyinyi tu. Yaani nitaridhika kwa chochote kile ambacho mtanigaia.
Wewe umesema upo tayari kufanya shughuli za humu ndani. Labda nikuulize, upo tayari kwa siku gani? Labda.
Yaani mimi hata sasa hivi tu nipe kazi nifanye.
Sasa hivi.
Ndio.
Naaminije kama kweli unanithibitishia hilo kwa kivipi yani?
Kwanza umesema kwamba kuna kazi ambayo hujamalizia. Labda hiyo kazi nikumalizie mimi uone kama siwezi kufanya kazi ama naweza kufanya hiyo kazi ambayo kakako anaitaka.
Ama kweli? Ah, okay sawa. Itapendeza sana kama hivyo lakini sawa. Ngoja ni kuangalizie angalau majukumu kidogo. Tuangalie pa kuanzia wapi.
Sawa tu.
Basi poa, kwa nicheki kwanza huko.
Sasa unajua huyu mmetoka mnajuana naye vipi? Mimi damu yangu hii. Damu yangu kabisa hii hapa.
Damu yako, damu yako, damu ya mtoto wa kishua unasema damu yako wewe. Oa eh. Oa, msinilete michezo, msinilete michezo hapa.
Oya mwanangu le toto la kidemjao.
Huu ni upuuzi, unajifanya hujui chochote.
Mbona sasa hatukuelewi na wewe?
Oa eh, oa eh. Oa,
Watu
Yaani nakwambia dada, hii haijaisha.
msinichwele.
Afu sikiliza si.
Yaani unaniteka alafu unajifanya hujui chochote.
Oya tulia usinitolee minambo umesikia eh?
Oa eh, oa sikia kwanza.
Sikute mjanja hapa nyepo kijiweni kwangu vipi na wewe?
Oa eh, oa sikia. Oa sikia. Wewe familia yako ya kishua wewe vipi unafanya?
Wewe nigepo
Oya nyema chola mama vipi sasa?
Oa eh, oa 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 eh.
Tukuelewi sasa, unakuja kila siku unakuja na mada nyingine.
Oa eh. Oa, msitaki kunichwela sasa hivi, msitaki
Mgela.
Nige hela yangu, sijifanye
kunichwela.
Mgeni kila kitu chake ajitenge.
Msitaki kunichwela sasa hivi.
Mgeni kila kitu chake ajitenge babu.
Wewe mtoto wa kishua ili unasemaje mdogo wako? Mtoto wa kishua unasemaje mdogo wako?
Mgeni kila kitu chake ajitenge, ndugu yangu, mimi damu yangu mwenyewe.
Oya, oya.
Unajua nimetoka naye wapi huyo au?
Oya. Oya mimi.
Oa yako kivipi damu yako mtoto wa kishua huyu?
Oya mpeni kila kitu chake ajitenge babu, vipi sasa? Mpeni kila kitu chake ajitenge.
Oa, msitaki kunichwela.
Oya mwanangu ile kidemjao alikuwa anakuambia si ndio huyo hapo babu?
Wewe sikiliza dada, unajifanya hujui chochote.
Nakwambia taarifa itafika kwa bi mkubwa wewe
Sikiliza wewe kuku wangu mwenyewe nakuweza. Hana kama
Nakwambia hii haijaisha dada.
Jichenge babu. Chukua kila kitu chako. Oya, mpeni kila kitu chake ajitenge babu, si ndo mumpe.
Au sio? Unapeperusha, unapeperusha au sio?
Haraka haraka sasa.
Sema mimi nasema na wewe hizo tu.
Mimi sasa
Poa, nasema na wewe. Au sio? Unaamua upeperushe.
Oya mimi nina pete.
haya.
Unaamua upeperusha.
Wewe upende usipende mgeni vitu vyake jichenge.
Oa sijapenda kudadadeki. Oa eh.
Oya nenda babu.
Wewe nakwambia dada
Oa.
Wewe kuku wangu mwenyewe, tutakutana nyumbani utajua mwenyewe.
haijaisha. Haijaisha nakwambia hii. Subiri.
Oa sikia, nenda na wewe basi.
Jitenge babu. Sikiliza babu.
Oa sikia, oa sijapenda. Oa ameamua kunichezea nini?
Wewe upende usipende utajua mwenyewe.
Oa ameamua kunichezea nini au sio?
Kuelewe wewe.
Hela yenyewe tulikuwa tunaitegemea nyumbani tu ile ile unajua.
Hiyo
Ami sijala mtaani nimekuja.
Watoto wa kisua lile ndugu wangu, wewe mtoto wa sura ya baba hiyo hapo, mbona unazingua?
oya mwanangu ujue kila siku unaletaga michongo ya tamaa kuna oya mwanangu ujue ni usinichukulie mimi kitu.
Oa sikia, oa hizo tamaa hizo. Oa mtoto ana sura, mtoto ana sura ya kishua na sura ya baba, unakuja
Sikiliza.
Usinichukulie hizo ujue mimi.
unaniambia nini mimi wewe?
Unataka unifanye nini?
Oya mimi mwenyewe msela kuliko wewe ujue.
Fanya unachotaka kufanya basi babu.
Oa sikia, msinichwele. Oa msinichwele.
Fanya unachotaka kufanya babu.
Oya mwanangu watuchukulie tu unatuweza sana.
Oa msinichwele.
Asa mimi nilikuwa nakuelekeza kidemja wenyewe si ndio ile pale babu au?
Oa dakika mwisho hadi mwanangu mwenyewe unakuja unanizingua.
Wewe ujue mali ile, alafu ujue ndio ishapita ujue hapa.
Mila inaniuma mwanangu vipi afu mimi damu yangu unajua ile pale ile.
Wewe ujue yule mke wangu ujue.
Unajua naenda kumtelezea nini kwa bi mkubwa kule?
Ndio imepita kihindi hapa ujue.
Utajua mwenyewe pita Kihindi, Kichina, Kijapani, Kizungu mwenyewe utajua mwenyewe mimi ile pale damu yangu mwanangu.
Oa oa sikieni sasa, msinichanganyie mada hapa. Oa
Oya mwanangu nisikilize.
Hapo pete yenyewe ushoga hii hapa hii.
msinichanganyie mada sasa hivi wanawazingua wote.
Oya mwanangu nisikilize, ujue yule mke wangu ujue.
Wewe utajua mwenyewe mke wako akili ile pale damu yangu.
Ujue
Lete hiyo pete kwanza.
Kwa hiyo mnanichwela, kwa hiyo mnanichwela. Kwa hiyo mnanichwela.
Lete hiyo pete. Lete hiyo pete babu, vipi hapo babu?
Mnanichwela. Mnanichwela.
Wewe utajua mwenyewe.
Au sio?
Mwanangu mimi unajua kuniambia niko bi mkubwa ikifika pale anaanza kuletea habari za kishoga shoga na jamii napenda. Mimi sipendi mwanangu ila navungaga.
oya hapa wenyewe tulishapiga hesabu leo tukaweka heshima bafu, mwanangu umemkimbiza ujue.
Hela yenyewe ile pale katua na bi mkubwa akatoa hela yule pale napenda ushangiki ngira beba na kikoba mwanangu.
Sasa kaambiwa apite huku.
Sasa si njia.
Oa
Nyewe mlikuwa mnataka apite wapi?
Sisi tukajua katoka kwa bwanake.
oa msinichwele sasa. Oa dakika mwisho naye kumbe unaleta uchoko au sio? Kwa kumbe umenichwela tu.
Alo shangazi.
Hey, halo.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo?
Si jambo, sijui wewe. Nahisi ulishaongea na baba.
Nimeongea naye.
Mhm. Kashaondoka, kashatoka huko au bado?
Kashatoka tayari.
Wow. Asante sana shangazi. Nahisi umenisaidia sana. Maana mimi nyumbani hapa nimekuwa mpweke ko natarajia kumpokea mgeni wangu.
Haya, sawa, atafika muda sio mrefu, maanake katoka muda.
Okay.
Ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo umtunze mdogo wako.
Sawa, hamna shida, usijali shangazi. Si unaniamini?
Sawa, nakuamini. Si unajua huko mjini mwanangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo naomba umchunge.
Usijali, ondoa shaka kabisa. Na hapa yupo kwa ndugu yake. Si unajua yule ni rafiki yangu. Ninampenda ni ndugu yangu kuliko maelezo na nimefurahi sana kuja yeye.
Sawa mwanangu, nakuamini.
Aya, uwe na jioni njema.
Sawa mwanangu, na nyinyi pia.
Aya, asante.
Akifika naomba unipigie mwanangu.
Aya, hamna shida shangazi.
Sawa mwanangu, bye.
Aya.
Mrembo, nimeona majukumu yameisha humu ndani. Labda tupunguze punguze vumbi tu.
Makabati au? Sawa. Naweza nikakusaidia.
Okay, nitashukuru sana.
Aya, poa basi.
Hatimaye leo ndege mjanja kanasa kwenye tundu bovu. Rami, ulijisaulisha kwamba tundu la panya alizibwi kwa kipande cha mkate na kurukaruka kwa marage ndio kuiva. Leo upo kwenye ngome yangu. Hii ndiyo himaya yangu. Hakika sio kuichapa, nitaipepeta.
Ah. Umenipokea kwa ukarimu mkubwa sana. Laiti ungelijua ni nini mipango na malengo yangu kwenye hii nyumba, ungekaa mbali na mimi kabisa. Na kuhusu hili utanisamehe sana. Nasikiliza moyo na hisia zangu. Nitafanya chochote lolote ili kutimiza furaha yangu. Sasa inanibidi kula sahani moja na kipofu ili kutimiza mipango na malengo yangu. Hisia zangu zinakuhitaji wewe Medi. Nakupenda sana.
Sasa ngoja uone.